Kwanza mumesema mzuri sana, eti ni nani anaweza toa William Ruto kwa kiti? Nyinyi mnaota asubuhi, hakuna si, na nawaambia hii for free.
Na ulipigia Raila. Na ulipigia Raila.
William Samoei Ruto anaenda 10 clean
Lakini
na hakuna mtu atamtoa hapo.
bila kura yako. Sawa.
Mimi wacha niwaulize, kama mlikuwa na deep state,
Sijui hao watoto wao wanasoma.
Sasa tulikuwa wewe ulikuwa.
imagine mlikuwa na jeshi, mlikuwa paka mumeweka mkabadilisha paka mkuu wa jeshi akakuwa upande wenyu, na bado huyu kijana akatoka kwa msitu akawaosha kilini.
Dennis, uko na bibi? Uko na bibi?
Saa yako kwa kiti bwana, na control kila kitu. Saa ndio mtamtoa. Unaota bwana, mtafuta ajenda mulete. Na niliwaambia mapema, ambieni Kalonzo Musyoka aachane na Bomas mapema. Bura huyu kijana anaanza kujipanga. So unaona alikuwa na mkutano ya UDA na bado nyinyi mko Bomas. Ati mumepewa kila mtu 50,000 ati sitting allowance. Mnakula 50,000 na kijana anajipanga. Saa ile mtaanza ati mnaanza kujipanga, already ashachukua kiti. Ati tena mtarudi kwa uwanja mtuambie eti ameiba.
Leo omba development iende nini?
Mimi wacha niwaambie na niwapee ujanja bwana.
Mumias ifanye kazi, omba.
Wacha niwapee ujanja.
Omba Mumias ifanye kazi.
Wacha niwapee ujanja. Anza kujipanga saa hii na muanze kampeni saa hii.
Huyu ni wa Bungoma, Mumias iko kwao kweli?
Bure huyu William, sisi tuko hapo bwana. Na mimi kama niko hapo natoka Western. Na nawaambia ukweli sasa. Ati mumesema ati kuna ati Ruto akimaliza ati mtu wa Nyanza anachukua. Mnaota.
Ai.
Yaani bwana, saa hii tuko hapo kwa jikoni.
Mulwe tuko naye kwa debe tutagonga.
Tuko kwa jikoni. Musalia yako hapo kwa jikoni. Weta yako hapo kwa jikoni.
Mudavadi hawezi.
Nyinyi mko kwa msitu bwana, mtakuja aje ati mnakuja kuchukua kiti.
Wetangula si Mluya. Wetangula si Mluya.
Wacha niwaulize.
Wetangula si Mluya.
Saa hii vile mko kwa msitu hivyo, mtachukua kiti gani?
Wewe unatoka Busia na ule anatoka Vihiga.
Mimi wacha niwaambie, Rais William Ruto akimaliza kiti hivi pap,
Kwani wewe unaongea na Wetangula lugha moja?
wacha niwaambie, Musalia Mudavadi yako hapa.
Ah, unaongea Kimaragoli.
Ai bwana, na wacha niwaambie, na nawaambia ya ukweli.
Unaongea Kimaragoli. Unaongea amejaribu mara ngapi?
Wacha niwaambie ya ukweli.
Ukweli gani?
Kama mnataka kuonja hii serikali, tafadhali muende mahali Musalia yako, tujaribu kuwaleta musikie joto kidogo. Lakini kama saa hii joto yenu iko Bomas, mtaweza? Ati maji hii maandamano yote, mimi nawaambia, mimi sitaki kudanganya, nilipigia Raila Amolo Odinga kura, hata maandamano nilikuweko, hata paka nikashikwa nikawekwa rumani, nikasema ai Suluhu kama ni Raila kuwa president, wache ikuwe, nikae wapi jela? Hata mpaka nikatoa pesa yangu nikasema ai Suluhu si lazima baba atoe pesa, acha nitoe ya, nikatoka. Baba alifika State House, bado hapo hapa tu ordinary kama mimi. Sasa acha niwaulize swali tu, bado nyinyi mnaota baba atakuwa rais?
Si ordinary kama wewe.
Mimi acha niwaambie tafadhali, wacha tutafute candidate mwingine na baba aweke support kwa hiyo candidate, lakini sio saa hii, sio saa hii.
Bwana, unipe nafasi niongee tena. Unipe nafasi.
Baba akuje 2042 hapo hapo ninakwambia mtu wa Nyanza atakuwa rais, lakini kwa saa hii Ruto akitoka Musalia anaingia.
Nani?
Alafu wacha nimalizie hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Musalia naye ni ndoto.
Hata licha wana mema alikosea, ati akatuambia uongozi itatoka kwa maji. Tumengoja miaka ngapi? 40 years haijaifika. Hata kama ni kwenda mbinguni bwana, si utakufia kwa barabara. Sasa iko hivi, mtu peke yake atatupeleka Canaan na tuonyeshe watu wa Nyanza. Si ni William akipea Musalia pass, na sisi tujaribu 2042 tupea watu wa Nyanza pass, watakula hapo tu ndio mimi ndio mnaweza toboa, bora hamwezi onja hii kitu. Asante.